Kwa sababu anapokuja Chobwedo tayari wale viungo washambuliaji wa pembeni wanajua kabisa tumeletewa hapa mtu ambaye atakuja kutupa changamoto na wote
Yes. The same case iliyotokea kwa Elie Mpanzu dirisha dogo.
Yes.
Baada ya kina Libasse na Ora kuingia. Alipoteza namba kwenye kikosi cha kwanza, si ndio? Ikambidi aanze kuipambania namba, lakini before dirisha dogo Mpanzu alikuwa na assurance kwamba mimi nicheze vizuri vibaya nitaanza kwenye kikosi, si ndio? Kwa hiyo unapoongezea watu unasaidia hata kuamsha kina Libasse Gueye, kina Anicet Oura.
Kikosi, yeah.
Yes, lakini kwa uwezo wa Chobwedo tumemwona. Unajua Chobwedo mimi nikizungumzia nimeanza kumtazama.
Hivi takwimu zake zinazungumzaje Maira? Tujaribu kutuangalizia takwimu pia za Chobwedo hapo kwa msimu wake wa TRA.
Yes, lakini mimi nimeanza kumtazama Chobwedo kuanzia mtaani huko. Ni mchezaji ambaye anajituma sana. Lakini mbali na kujituma ana nguvu. Alafu ana kasi. Uwezo ambao ukiangalia wa Chobwedo unaweza ukasema mbona hata Kibu Denis alikuwa nao. Alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, ana spidi. Lakini kitu ambacho Chobwedo anakuofa zaidi ni muda ambao unategemea amechoka, lakini bado unamuona bado ndo anazidi kukiwasha.
Ndo anazidi kukiwasha.
Tumemshuhudia kwenye mechi kubwa hapa akionyesha. Na sio yule mchezaji wa kusema bana pengine akikutana na timu ndogo ndipo ambapo anaonyesha. Amekutana na timu zote kubwa, Simba na Yanga. Tumeona namna ambavyo amewatesa kweli kweli mabeki wale. Muda ambao unasema hizi ni dakika za mwishoni pengine amechoka, bado unaona kasi yake, bado unaona anafanya mashambulizi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na faida kubwa. Sidhani kama na namba nyingi sana za magoli, lakini amekuwa na msaada mkubwa sana pale ukiangalia kwenye timu ya TRA. Utamkuta anafanya mashambulizi, ana press pale mbele, anatengeneza nafasi. Kwa hiyo kama Simba wakimchukua mchezaji huyo kiukweli kuna namna ataenda kuongeza kitu pale Simba. Kikubwa zaidi ni aipambanie nafasi yake kutokana na ushindani ambao atakwenda kukutana nao pale Simba, kwa sababu kuna Libasse Gueye ambaye ni mzuri, kuna Elie Mpanzu ambaye ni mzuri, kuna Anicet Oura ambaye naye ana uwezo wa kutokea pembeni naye ni mzuri. Kwa hiyo ni yeye kwenda kuonyesha uwezo wake na mwalimu akimwamini atampa nafasi na kuonyesha kile ambacho alichonacho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama akichukuliwa akienda hata Yanga akienda Simba, bado mimi naamini utakuwa ni usajili mzuri kwa timu zote.